Siku ya leo ni siku ya kupata warembo wetu 20, lakini mimi nitaendelea kuondoka na warembo wangu wote 33. Kazi ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ni kazi kubwa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alituanzishia safari hii. Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha angalau ifikapo mwaka 2034 wananchi zaidi ya asilimia 80 wanatumia nishati safi ya kupikia. Mpaka sasa safari yetu tuna asilimia 28 na point hivi. Na wakati Mheshimiwa Rais anaanzisha ajenda hii miaka michache hapo nyuma tulikuwa tuna asilimia 6 tu. Sasa ndani ya miaka mitatu tumetoka asilimia 6, sasa tuna asilimia 28, na mjue miaka imebaki michache, tunatakiwa tufike zaidi ya asilimia 75 kwenda 80. Tunahitaji mabalozi wengi zaidi ili kuweza kuhamasisha hasa maeneo ya vijijini. Nakushukuru dada yangu Millen kwa kuja na wazo hili kubwa la kuongeza mikono mingi zaidi. Ukiacha wizara, sasa tuna mikono yako. Sisi kama wizara tunakupongeza na tuko tayari kufanya kazi pamoja na wewe. Tutakimbia huku na kule na warembo wetu wote 33 pamoja na wote ambao ni wadau wetu. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana Azam Media kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi na kuendelea kuwa support Oryx, na washukuru sana kwa kusupport. Tukiwa wengi tutapiga hatua zaidi. Mashindano kama haya yana gharama. Nilikuwa nateta na dadangu Jokate pale, yana gharama kubwa sana. Tunavo jitoa mbele kwa ajili ya kusponsor inasaidia kuyasukuma na yanakuwa na kiwango cha juu zaidi. Wasichana hawa watahitaji kukimbia mbele. Dada Millen ulikuwa ukinieleza kwamba mnataka muanze kufanya hii iwe ni programu endelevu mwaka mzima ili iweze kufanikiwa. Niwakaribishe wadhamini wengine. Tunayo makampuni mengi sana ya LPG, tuna makampuni mengi sana ya mafuta na gesi ambayo yakiingia katika shindano hili mwendo huu utakuwa haraka. Baada ya kusema hayo, nawapenda sana, mmependeza sana. Wakati wanapita hapa nitamani na mimi nipite, nikasema mambo magumu haya unayaweza wenyewe. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na karibuni sana Wizara ya Nishati.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa, platform ya Miss Universe Tanzania ni platform for wanawake wote. Tuna empower wanawake wote wa aina yoyote, as long umefika miaka 18, hatuna limit. Tuna bado pia mimi na golden buzzer. Nitumie golden buzzer yangu. Asante sana.
Haya, shukrani sana.
Haya, nashukuru sana.
Asante sana.